Ya bwana, mambo vipi? Leo nipo na mshikaji hapa. Nataka nimuulize maswali mawili matatu. Kwanza ningependa kujua jina lake. Unaitwa nani?
Naitwa Sagarino Braziliano.
Anaitwa Sagarino Braziliano. Hilo jina nimelipenda. Bwana Sagarino, kuna swali nataka nikuulize, swali la kwanza. Wewe mpaka sasa hivi umri uliofikia unatoa faida gani kwa familia au unajishughulisha na nini kwenye familia yenu?
Sijishughulishi kwenye familia, najishughulisha mwenyewe. Nimejitenga na familia.
Umejitenga na familia. Je, una msaada gani kwa familia yako?
Familia yangu,
Kumekucha, kumekucha.
Familia yangu kama familia yangu mimi mwenyewe.
Hapana, familia ni babako na mamako.
Ah, nikajua familia yangu, babangu na mamangu. Kwamba
Unaipa msaada gani? Yaani wanakutegemea kwa lipi sana?
Kwa umri huu unavyoniona, familia yangu inaweza ikanitegemea kweli?
Ndiyo, familia inaweza kukutegemea kwa sababu tayari ushakuwa ni kijana, nadhani una tayari ushapita umri miaka 20 na
Miaka 20 na sina.
Una miaka mingapi?
19.
Una miaka 19, lakini tayari ushakuwa mkubwa, familia ina uwezo wa kukutegemea.
Kwa sasa, kwa umri huu, familia haina uwezo wa kunitegemea, ila mimi ndo nina uwezo wa kujitegemea.
Wewe ndo una uwezo wa kujitegemea.
Ila sio familia kunitegemea.
Je, familia ikipatwa na matatizo haikuambii kuwa tuna matatizo?
Inaniambia.
Kwa hiyo ni unategemewa na familia.
Kuambiwa matatizo ya familia sio kwamba familia inakutegemea, ila unahusishwa kutokana na wewe ni mwanafamilia. Kwa lazima upewe taarifa familia inapokuwa na matatizo, you know?
Sawa. Je, yani wewe ishawahi kutokea labda ukawa na mchango wote kwenye familia, si unatoaga au mchangiaji?
Anachangia.
Na wewe basi ni tegemezi ya familia sasa. Na wewe ni msaada wa familia.
Inawezekana ni msaada wa familia ila sijui.
Kwa hiyo inawezekana ila hujui.
Yeah.
Amna, sasa wewe ni msaada kwa familia kwa sababu tayari ukishapata tatizo, familia ikipata tatizo inakupigia kwenye michango ya nini, misiba nini, hata kwenye harusi unapigiwa, unatoa mchango. Kwa hiyo wewe ni tayari ushakuwa ni msaada mbele ya familia yako.
Oh, very nice.
Basi sawa. Bwana, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi chengine. Usisahau kusubscribe channel yangu inaenda kwa Kifimbo Media 1. Bwana, leo nilikuwa na mshikaji, big up sana I say.